Wachezaji wengine ambao wana mechi leo nao baada ya mechi watakuwa wanaripoti kwenye kambi ya timu ya taifa. Lakini pia vile vile mchezaji Thomas Ulimwengu ambaye anacheza Sudan naye pia vile vile tayari amekwisha ripoti kambini na amekuwepo katika mazoezi katika siku ya leo. Mazoezi yamefanyika kwa session mbili, session ya asubuhi pamoja na session ya jioni. Lakini kwa Thomas Ulimwengu yeye kwa upande wake alifanya session moja tu, kwa maana kwamba session ya jioni peke yake, na hakuwepo kwenye session ya asubuhi kwa sababu ndio ameingia leo hii.
Na kwa nini Thomas ameonekana akifanya mazoezi peke yake? Labda nini ambacho mwalimu aliamua juu ya Thomas Ulimwengu?
Thomas Ulimwengu ametoka safari ndefu, manake ni kwamba madaktari wa timu walichopendekeza ni kwamba kumuondolea uchovu, basi wakawa wanampa maandalizi kwa ajili ya kumuondolea uchovu na kuwa fit kuendelea na wenzake.
Na kuna hili swala la ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ilisemwa kwamba ingewezekana kwa mujibu wa tetesi kwamba ingeweza michezo ya Simba na Yanga ikahairishwa. Labda ni vipi hadi sasa juu ya tetesi hizo?
Hatuzungumzii michezo ya Simba na Yanga, tunazungumzia ratiba ya ligi kuu kiujumla. Ratiba ya ligi kuu inaendelea kama kawaida, hakuna mechi yoyote ambayo imesogezwa na wala hakuna mechi yoyote ambayo itasogezwa. Kwa hiyo mechi zinaendelea, ndio maana wale ambao walikuwa wanacheza jana walicheza, wanaocheza leo wanacheza, mechi zinazofuata pia vile vile kwa mujibu wa ratiba nao watacheza kama ilivyo kawaida. Wachezaji ambao wapo kambini na timu ya taifa ambao klabu zao zitakuwa zina mechi watapewa ruhusa ya kwenda kwenye vilabu vyao kucheza mechi hizo, na baada ya mechi hizo watarudi kwenye kambi ya timu ya taifa.
Je, mwalimu amezungumziaje? Maana inasemwa kwamba wachezaji wanapewa muda waje timu ya taifa ili waweze kuimarisha viwango vyao. Sasa hili la kuja na kuondoka, labda kwa upande wake mwalimu mkuu Emmanuel Amunike amelizungumziaje swala hili?
Tunahitaji muda wa kukaa pamoja na wachezaji hawa. Muda ni mfupi kuelekea kwenye mechi dhidi ya Cape Verde. Kwa hiyo ndio maana hata vilabu pia vimeridhia kutoa wachezaji wao, kwa maana hili ni jambo la kitaifa. Tunapofanya hivi tunabeba utaifa. Timu inapoenda kufanya vizuri ni jambo la taifa, sio jambo la TFF wala sio jambo la bodi ya ligi au jambo la Serengeti Premium Lager au la serikali. Ni jambo la kila Mtanzania, awe ni mpenda michezo, mpenda football au sio mpenda football, lakini timu ya taifa inapofanya vizuri maana yake inamwakilisha vyema kila aina ya Mtanzania. Wachezaji ambao wameripoti mpaka hivi sasa, wapo wachezaji kutoka kwenye vilabu vya Simba na Yanga wote walioitwa, lakini wapo wachezaji kutoka kwenye timu za Mtibwa Sugar ambao nao wamefika. Tunawategemea wachezaji kutoka katika timu ya Lipuli, wachezaji wa Azam pia vile vile, lakini unaona pia kwamba Thomas Ulimwengu kutoka nje ya Tanzania naye pia vile vile tayari amekwisha ripoti. Kwa kadri ambavyo wachezaji wa nje watakapokuwa wanaingia, tutawapa taarifa nani anaingia lini na atajiunga namna gani na kambi ya timu ya taifa.